League, and Tusker FC moved back to the top of the Football Kenya Federation Premier League after getting a 2-1 win against Posta Rangers in a match that was played at the Dandora Stadium yesterday.
Kipindi cha kwanza tumeanza vibaya sana, manake hata naweza sema tu hatukuwa na ile rhythm ya kwenda mbele, then tukianza build up yetu passes zilikuwa hazifiki, kwa hiyo Tusker wakitupiga pressure hatutoki na mpira, then hizi makosa ndogo ndogo, na ndio vitu najaribu kuambia wachezaji wangu na kuzitoa kwa timu. Ukiangalia hizo bao mbili zote wamefunga kipindi cha kwanza, mazi imekuwa ni makosa yetu, ni vitu yani tungecheza safe, tunasema kwa mpira safe, kama tungeweza cheza kwa afya mpinzani then ingekuwa rahisi. So hiyo ndio ya leo, lakini kitu nimefurahia ni kipindi cha pili vile tumeonyesha hiyo fighting spirit na tukakuja tukafunga hiyo bao. Then nafurahi sana niko na Musa sasa hii. Ukiangalia mechi yake ya kwanza ameingia second half, ukiangalia timu ikabadilika kabisa, timu imebadilika kabisa, na hiyo ndio kitu nataka kwa timu, na najua hizo mechi zinakuja Musa atakuwa ananisaidia sana.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa alama tatu muhimu. Haijakuwa mechi rahisi kucheza na timu ambayo iko chini ya jedwali, inataka kujitoa pale chini. Umeona imekuwa ni mechi ambayo na kipindi cha kwanza tulipata nafasi mingi sana za kufunga magoli mengi hata zaidi ya 5. Lakini unaona tuliweza bado ile kukua ile naweza sema composure mbele ya goli bado ni jambo ambalo lazima tulitilie mkazo. Lakini yote tisa, nashukuru umeona kijana mdogo David Polepole, Teddy Doc, vijana ambao tumewatoa katika timu yetu ya youth. Kwa hivyo ni ile kuwapatia tu confidence na mambo itakuwa sawa. Lakini tunawashukuru Posta Rangers wametupatia upinzani mkali. Nashukuru na pia tunaombea mema katika mechi ambazo zinakuja.
Now, still on the Football Kenya Federation Premier League, another match that was played yesterday at the same venue, Sofapaka got a 2-0 win against City Stars, and it seems likely that City Stars may drop this season.
Unajua ni kitu tunafanya mazoezi kila siku, hiyo second ball hiyo kujaribu kupusha, but lakini ukiangalia wanakuja game wanasahau, sio wanasahau ama nini, so pata mchezaji anasahau, that's hiyo ni hatari sana, kwa sababu mchezaji afanya sahau ile tumefanya mazoezi second ball kila time, tunajua anaweza piga ball hapo second ball, so tunashindwa kufinya. So sijui ukiangalia haiendi vizuri, kwa sababu ukiangalia bado tuko hapo chini, tuna struggle tu, so mambo si mazuri.
Unahisi labda ni kipi ambacho hakija click, kipi ambacho hakija ingiana mpaka sasa? Game bado zinaendelea kuisha mkondo wa pili huu, lakini City Stars iko chini.
Ni kufunga tu mabao peke yake. So kama tunaweza funga pia za kwa rahisi, but lakini kama hatuwezi funga game inakuwa ngumu. So ni wafunge tu. Sasa kama tunaweza kupata chance zetu tufunge itakuwa rahisi pia. That's when nafanya mpira inakuwa ngumu. Kama tutafunga itakuwa rahisi, lakini kama tutafunga itakuwa ngumu tu, hivyo hivyo tu. Hatuwezi defend time 90 minutes, hapana. Lazima tufunge pia sisi. Hivyo tu.
Okay, safi na kila la heri kwenye michezo inakuja. Kila kitu kimeenda kama ulivyopanga?
Kila kitu kimeenda vile nimepanga, vijana wamecheza vizuri. Last match tulikuwa na clean sheet na hatukuweza kufunga. Hii mechi tumekuja tumejipanga vizuri na tumeweza kufunga mabao, so nafurahia vile vijana wamenipatia game ya leo.
Let's now get to school games and sports stakeholders in Bisil area in Kajiado.